Biashara kiukweli haihitaji level ya elimu, hasa ile ya darasani.
Mm.
Yani haina umuhimu sana kuwa na ile elimu ya darasani, na wala tunapozungumzia biashara sio lazima pia uwe na mtaji wa pesa. Tutakuja kuangalia hapo baadaye.
Mhm.
Sio lazima uwe na mtaji wa pesa kwamba ndio ufanye biashara. Na kati ya vitu ambavyo watu wengi wanakosea wanapotaka kufanya wazo la biashara, kuna makosa mengi. Na kosa la kwanza ni watu wengi kudhani kwamba biashara inahitaji zaidi elimu ya darasani.
Mm.
Huo ni uongo kabisa.
Mhm.
Na ukija ukafuatilia watu wengi sana ambao wamefanikiwa sasa kwenye biashara, sio wale ambao wametumia elimu ya darasani. Anaweza kawa na elimu ya darasani sawa, lakini hajatumia ile elimu ya darasani. Kuna vitu ambavyo wengi wamevitumia ili wakaweza kufanikisha. Na dhana nyingi ambayo inafanya watu wengi wasipate wazo la biashara sasa ambalo ni sahihi. Watu wengi wao wanadhani kwamba atapata wazo la biashara akiwa na pesa. Yaani unakuta mtu anasubiri akipata pesa ndio anatafuta wazo la biashara.
Ndio.
Na hii nimekuwa nikiona watu wengi sana hata ambao wamekuwa wakinitafuta wakiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Unakuta mtu anasema kwamba nina shilingi 500,000 nifanye biashara gani? Na shilingi 1,000,000 nifanye biashara gani?
Mm.
Kwa unakuta mtu wa namna hii anatafuta wazo la biashara kwa vile amepata pesa.
Pesa.
Mm.
Lakini mtu mwingine wa pili ambao pia wengi sasa ambao wanatafuta wazo la biashara kwa vile wamepata pesa huwa wanakosea.
Mm.
Tutakuja kuangalia pale sasa vitu gani vya kuzingatia. Lakini watu wengine huwa wanatafuta wazo la biashara kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Yaani maisha
Ndio.
Yeah.
yamepiga. Kwa hiyo ndio anaangalia sasa sasa hapa kweli jana nimeshinda njaa au hapa nina shilingi 2,000 tu, kesho
Tena hapo. Mm.
Mm.
nitaishije? Kwa hiyo ndio anatafuta wazo la biashara. Hivi unaweza kufanya biashara gani bila mtaji?
Mm.
Unaweza kufanya biashara gani unakuta amebaki
Mm.
Mm.
na akiba fulani. Lakini watu watatu pia ambao huwa wanashindwa sana kwenye biashara, wanaotafuta wazo la biashara kwa sababu ameiga mtu mwingine.
Naam.
Unakuta tu ametoka hapo ameona jirani yake mbona kama vile anapiga hela huyu. Unaona? Kwa hiyo akishaona kama anapiga hela naye anataka aige lile wazo la biashara.
Mm.
Na wengi wa namna hiyo huwa wanashindwa kwa sababu hajui mwenzake ametengeneza misingi gani, anatumia njia gani kuuza, basi unakuta naye anashindwa.
Yeah.
Lakini mtu mwingine wanne, na kwenye hili kundi ni wa mwisho ambao mara nyingi huwa wanatafuta wazo la biashara afu wanafeli, ni wale ambao wanatafuta biashara ambayo inalipa haraka haraka au inaingiza
Mm.
Mm.
pesa kwa haraka. Na watu wa namna hii tumekuwa tukiwakutana watu wanauliza hivi ni biashara gani ambayo inaweza kuwa inaingiza angalau 50,000 kwa siku.
Kwa siku.
Wewe unapitiaga mawazo ya watu wengi, unaweza kukuta mtu anasema kwamba na shilingi 200,000 naweza kufanya biashara gani ambayo inaweza kuwa inaingiza faida ya 50,000 kwa siku.
Mm.
Sasa ukikutana na wajanja wa mjini wanakupa wazo ambalo wenyewe unakuta unaweka hiyo shilingi 200,000 alafu wanapotea.
Inapotea.
Kwa hiyo wengi wanapendaga pia kuuliza kwamba ni biashara gani ambayo nitafanya leo naingiza kiasi fulani cha pesa ambacho ni kikubwa kuliko kawaida.
Naleta swali kwako. Sasa ni wakati upi sahihi kwa mtu kuwa na wazo la biashara? Maana umetaja vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe binafsi nasema nikipata hapa hela kiasi fulani nitafanya biashara fulani.
Ndio.
Ama nikiwa hivi ama hali ngumu naona kwamba hapa sasa hivi sasa inanibidi nifanye biashara. Sasa ni wakati gani sahihi kwa mtu kuwa na wazo la biashara?
Sasa wakati sahihi wa mtu kuwa na wazo la biashara niseme kabisa ni sasa. Yaani kila mtu anapaswa kuwa na wazo la biashara.
Wow.
Kwa nini kila mtu anapaswa kuwa na wazo la biashara?
Mm.
Bwana, kwenye maisha huwezi ukajua, unaweza ukatoka tu hapa mtu akakwambia labda aisee, Rita, mimi nimependa sana unavyotangaza. Hapa kuna nakupa shilingi milioni 5.
Mm.
Yaani kama zawadi tu.
Mm.
Mm.
Sasa usipokuwa na wazo la biashara, mara nyingi kinachotokea unaenda kujipongeza.
Wow.
Ni kweli.
Unasema aisee, unaona utaenda utaenda ninanunua viatu, alafu
Navyopenda viatu.
Eh.
muda mwingine hata kama umezoea kununua labda viatu vya 100,000 au vya 50,000, sasa hivi vile viatu ambavyo nilimwona yule best yangu amevaa vya 200,000, hivi vikoje vile?
Mm.
Ndio, ndio.
Unaona sasa ukienda ukanunua vile viatu unakuta baadaye wazo la biashara unakuja kulipata hela zimeshaisha au zinakaribia kuisha, unasema hivi
Na ndivyo inavyotokea hivyo.
Hatari.
jamani, unaanza kuhesabu hivi Jumamosi si ndio nilikuwa nililipa ile milioni 5, sasa inakuwaje?
Eh.
Kwa hiyo ili ile pesa, na kawaida pesa huwa iko hivi, usipokuwa na wazo au usipokuwa na sehemu ya kuipeleka yenyewe inatafuta sehemu ya kwenda. Na ukishatafuta sehemu ya kwenda, ukishaipeleka kule sehemu, akili huwa inarudi sasa umeshamaliza kutumia ile pesa.
Mm.
Kwa hiyo ni
Mm.
Yeah.
vizuri sana uwe na wazo. Unaweza kuwa na wazo kabisa ukasema kwamba mimi nikipata shilingi milioni 5, kitu ambacho nitafanya labda nitafungua biashara ya nguo au nitafungua biashara labda ya vipodozi. Inapaswa uwe na wazo sasa hivi, hata kama huna pesa, inapaswa uwe na wazo.
Mm. Yeah.
Na mara nyingi ile wazo huwa linavutiaga. Yaani wazo, ukiwa na wazo tu hata kama una pesa huwa linavuta, ndio utaanza kufanya research, utasema kumbe chimbo la kupata vipodozi huwa ni sehemu fulani ndio bei nafuu. Hata kama huna hela, lakini kuna zile taarifa utaanza kuwa umezipata mapema.
Yeah. Mm.
Huwa akili huwa inatudirect, akili huwa inatupelekaga kuangalia vile vitu ambavyo tunavitamani. Kwa mfano leo sasa hivi ukitamani, I say mimi sasa hivi nataka kununua labda gari. Tuseme labda unataka kununua gari labda tuseme Toyota Dualis, Nissan Dualis.
Mm.
Mm.
Ndio.
Ukishaliweka lile wazo tu kichwani mwako, hata kama mwanzo bwaga uone.
Unaanza kuifuatilia.
Ukianza kuifuatilia unashangaa ukitoka tu hapa kwenye kipindi ukienda tu nje, ukasema labda unataka ile
Imepita.
Mm.
nyeusi, utashangaa imepita. Umeenda kule hivi imepita.
Eh.
Ni kama hata mshono, yani kwa mfano ukitaka asi, nataka nije mshone mshono fulani hivi.
Ndio.
Labda ulikuwa umewahi kumuona mtu mmoja, lakini ukishaweka kichwani, ishaanza kutoka tu nje, utaanza kuona wale watu wenye mshono ambao ulikuwa unatamani, Unaona kila sehemu, kila sehemu.
Mm. Wanaongezeka. Mm. Wewe hapo.
Kwa sababu gani? Kila kitu umekiweka wapi? Umekiweka kichwani. Kwa hivyo hivyo na wazo la biashara.
Mm.
Unapaswa kuwa na wazo la biashara mwanzoni kabisa, hata kabla haujapata hata ile pesa ya biashara.
Mm.
Sasa ukishakuwa na hilo wazo, ndo tunafuata sasa vitu gani ambavyo ni vya kuzingatia.
Sawa sawa.
Ili uweze kupata wazo zuri la biashara, kuna mambo ya kuzingatia.
Hebu tuangalie hapa.
Na hapa tazungumzia mambo manne. Jambo la kwanza ambalo ni la kuzingatia, unapokuwa unataka wazo la biashara, unapopata wazo la biashara, unapaswa uanzie sokoni au uzingatie soko. Unapaswa uanzie sokoni au uzingatie soko.
Yaani soko napoenda kuchukua bidhaa ama napoenda kuuza.
Sasa swali zuri sana. Tunapokuwa tunazungumzia mara nyingi soko, wengi wanadhani kwamba soko labda tunazungumzia Buguruni au Kariakoo.
Naam.
Hapana. Soko ni ule mtu ambaye unamlenga wewe kumuuzia bidhaa yako. Sasa unapokuwa una wazo la biashara, lazima ufikirie mteja, lazima umfikirie mteja kwamba huyu mtu ambaye nitakwenda kumuuzia ni nani.
Tuseme mteja. Good.
Ndio jambo la msingi sana, kwa sababu lengo la biashara sio wewe tu kufanya biashara, lengo la biashara ni wewe kupata pesa.
Yeah.
Sasa unapokuwa una wazo la biashara, ni lazima ufikirie yule mtu ambaye utakwenda kumuuzia ni nani. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima umjue huyu mtu ambaye utakwenda kumuuzia ni nani. Na ukishamjua huyo mtu ni nani, ni lazima pia ujue mahitaji yake.
Mhm.
Na hapa ndio mara nyingi sasa wanapingana na watu wanasema kwamba fanya biashara ambayo unaipenda. Sawa, unapaswa kufanya biashara ambayo unaipenda, lakini pia ni lazima uzingatie pia biashara ambayo mteja wako anahitaji.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mimi naweza nikawa ninapenda biashara labda ya mashati, alafu mashati ambayo napenda kufanya biashara ni mashati labda 50,000 au 100,000. Lakini mteja ambao mimi ninamlenga hana huo uwezo wa mashati 50,000.
Mm.
Kwa mfano mimi kule kwetu mtu tumezoea sana mashati ambayo huwa tunavaa ni ya 10,000 au 15,000. Yaani mtu amejitahidi shati la 15,000 ni siku ya sherehe. Sasa mimi nimetoka huku Dar es Salaam, unaona, nimezoea labda kuna mashati 50,000 ya laki, afu nikapewa kule kwetu. Unaona, hautouza. Kwa sababu gani? Mteja ambao umemlenga, yeye hajazoea kununua mashati 50,000 wala hana huo uwezo wa kununua mashati 50,000.
Mm.
Kwa hiyo lazima umzingatie yule mteja ambao unataka kufanya ile biashara ana uwezo gani. Unapojua kwamba uwezo wake ni kiasi gani, basi unaweza ukampelekea bidhaa ambayo yeye anahitaji uwezo wake.
Sawa sawa.
Lakini pia mahitaji yake, yeye anahitaji kitu cha namna gani. Unaweza ukasema kwamba mimi basi nataka kufanya biashara ya duvet au mablanketi, alafu nakwenda kupeleka sehemu hapo kuna joto. Unaona, inaweza kuwa ni mazuri. Kwa hiyo bidhaa inaweza ikawa ni nzuri, lakini hatuna uhitaji nayo. Kwa hiyo lazima uzingatie pia hicho kitu unapokuwa unataka kupata wazo la biashara.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana muda mwingine mtu mmoja anaweza akafanikiwa kwenye biashara, mtu mwingine asifanikiwe kwenye biashara, kwa sababu yule anayefanikiwa anakuwa amelenga watu maalum ambao anataka kuwauzia ile bidhaa yake.
Mm.
Kwa hiyo ukilenga watu maalum, hata kama ni wachache, lakini wakiwa na uwezo wa kununua kile kitu, basi biashara yako na wazo la biashara litakuwa ni bora kwako na utaweza kuingiza pesa.
Safi.
Kabla hatujakwenda kwenye cha pili, naomba tupate tangazo kutoka studio afu tunarejea kwako.
Mhm.
Msikilizaji, huyo ni Kelvin Kibenje, mtaalam wa masuala ya biashara, vile vile ushauri unapata kwake hapo kuhusiana na masuala ya biashara pamoja na mambo mbalimbali katika maisha.
Ongeza bando.
Jamani, tunaangalia vile vitu vya kuzingatia ili kupata wazo bora la biashara. Na sasa tunakiangalia kitu cha pili, amesema viko vinne. Twende Kelvin.
Sasa jambo la pili ambalo ni la msingi sana kuzingatia unapokuwa unatafuta wazo la biashara, ni lazima uzingatie pia eneo ambalo utaweka biashara yako. Lazima uzingatie eneo. Kwa sababu gani eneo ni jambo la msingi sana? Kwa sababu kwanza kwenye biashara sasa hivi hata kama unafanya biashara online, ni jambo la msingi sana kuwa na eneo ambalo mtu anaweza kupata. Kwa sababu eneo huwa lina, kwanza eneo, kitu cha kwanza, wateja wengi watu tunawategemea waje kwenye biashara yako kwenye ile eneo ambalo unafanya biashara, labda wale wa kupita, hata kama ni wa mtandaoni wafike kwamba watakupata sehemu gani. Na unapokuwa unafanya biashara, unapokuwa unatafuta wazo la biashara, eneo kwa nini ni la msingi sana? Mara nyingi eneo huwa linaamua ni wateja wa aina gani wapate. Sasa huwa nashangaa, unaweza kukuta mtu mwingine ana wazo la biashara, afu akishapata wazo la biashara ndio anaanza kwenda kutafuta eneo. Sasa unapoenda kutafuta eneo, wewe una wazo lako labda kwa mfano la kuuza vitumbua, alafu unaenda kuviuza sehemu ambapo eneo ni wale watu ambao wahitaji vitumbua. Mwisho wa siku unaweza kuwa na vitumbua vizuri sana, lakini usipate wateja kwa sababu umeenda kuuza kwenye eneo ambalo hawahitaji vile vitumbua. Kwa hiyo eneo ni la msingi sana. Hata unaweza ukatafuta kwanza eneo alafu ndio ukapata hata wazo la biashara. Kwa mfano, Ninawaambia kwa mfano unaweza kuwa unakaa sehemu na eneo ni vizuri sana, unapozingatia vizuri eneo unaweza kupata wazo la biashara vizuri sana. Kwa mfano, uko kwenye eneo ambalo kuna bodaboda wengi. Halafu kwenye ile eneo ambapo kuna bodaboda wengi unaona kwamba hao bodaboda wanasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta mafundi au vifaa vya kutengenezea pikipiki zao. Kwa hiyo kwenye ile eneo tu unaweza ukapata wazo la biashara kwamba hapa aisee, nikianzisha biashara ya vifaa vya
Boda boda.
bodaboda hivi vya pikipiki, basi nitapata nini? Wateja wengi. Au unaweza ukaa kwenye eneo alafu unashangaa asubuhi watu wanahangaika sana kutafuta vitafunwa. Unakuta wanatembea umbali mrefu mpaka aende center ndio aende kupata mandazi au vitumbua. Kwa kumbe kwenye ile eneo unaweza kupata wazo la biashara ambalo ni nini? Wazo la biashara ambalo ni kuuza vitafunwa. Au uko kwenye eneo ambalo pale kuna vijana wengi ambao unakuta wanashinda pale, wanafanya kazi ngumu mchana, wanahitaji maji, wanahitaji juisi. Hilo ni eneo tu. Kwa hiyo baada ya kuanza kufikiria hapa nifanye biashara gani, wakati unaona kuna vijana pale ambao wengi unaweza kukuta ni mabachela, unaona mchana wanaishi mbali, unaweza kupata wazo pale ukafungua labda sehemu kamgawa hata kadogo, hata kama hata sio mgawa, unaweza hata kuwa unapikia nyumbani, labda mtaji sio mkubwa, wewe ni mama wa nyumbani, unaweza kupikia nyumbani alafu mchana wala watakuwa wanakuja wanachukua pale chakula, kwa unatengeneza juisi mchana.
Kamgahawa hivi.
Tunafahamu jua la Dar mchana pale, kwa unaweza kuwa unauzia hata juisi pale. Kwa hiyo ni wazo la biashara ambalo unaweza ukalipata pia kutokana na eneo. Lakini pia kwenye eneo sasa, kwa wale watu ambao wanakuwa wanatafuta frame, huwa ni msingi sana, kuna vitu vya kuzingatia. Unaweza ukatafuta eneo pia ambalo biashara nyingine ambazo ni nzuri sana, unaweza ukafanya biashara ambapo kwenye eneo ambalo tayari liko branded. Tayari eneo linajulikana kwa biashara fulani. Sasa kama una wazo lako, labda wewe ni mtu ambaye unapenda viatu sana, kuna maeneo ambayo yanajulikana kabisa kwamba haya ni maeneo ya viatu, au unapenda nguo, kuna maeneo ambayo yanajulikana kwa ajili ya nguo.
Mashuhuri.
Unapenda furniture, kuna maeneo ambayo yanafahamika kwa ajili ya furniture. Kwa hiyo unaweza ukazingatia hayo maeneo, ukapeleka biashara yako pale, ukipeleka biashara ambayo inajulikana kabisa kwamba mimi nikienda sehemu fulani nitapata furniture, inakuwa ni vyepesi, kuna wateja ambao unawapata kwa sababu tayari wanajua kwamba eneo fulani kuna hivyo vitu. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya kuangalia. Kuna eneo la kwenye swala la eneo unapokuwa unataka kuanzisha biashara, kuna maeneo ambayo tayari kuna watu ambao tunaita ni kama giant au watu wakubwa ambao wameshatawala lile eneo. Sasa unakuta kuna mtu ambao ana jina kabisa tayari kwenye hiyo biashara, alafu unaona anaenda kuweka pale pale pembeni. Mwisho wa siku unaweza kushtukia wateja wote wanaenda kule sehemu, nadhani anatumia ndumba, kumbe tayari mtu ana jina.
Anajijenga.
Yeah.
Kwa hiyo kama huna uwezo wa kushindana, kwa nini usitafute kaeneo kako ambako ukaenda ukaanza kutengeneza jina kule? Lakini kitu kingine ambacho wafanyabiashara wengi wanafeli, na sasa kwenye eneo la wazo, watu wengi wanawekeza sana. Sasa anapoanza anawekeza sana kwenye muonekano wa frame au muonekano wa ofisi. Kwa hiyo unakuta anawekeza sana kwenye muonekano wa ofisi, anatumia gharama kubwa sana kwenye muonekano wa ofisi, au anatumia, ananunua, anaenda kupanga kwenye frame ambayo ni ya bei kubwa sana, ya bei ghali tu aonekane kwamba na yeye duka lake labda ni la kishua tunasema.
Ya bei ghali, yes. Hicho nilishai kujiuliza, nilishai kupita sehemu fulani. Yaani nilipoangalia yani bidhaa zilizopo mule ndani, alafu na ile frame, alafu na gharama nilouliza pale, aise nilipata mashaka sana.
Ndio.
Yaani wanaumia kichwa sana. Na huwezi amini, nadhani baada ya kodi yake ya mwanzo kuisha, amehama pale yule hayupo.
Yeah. Kwa hiyo wengi sana wao wanashindwa kwenye ile eneo. Sasa ni vizuri sana hata unapokuwa unaanza biashara, unaweza kuanzia chini, biashara ikue ndio iamue kwamba wewe uende sehemu gani.
Wow.
Inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kuliko kuanzia pakubwa afu umewekeza kwenye frame, kwa sababu frame haingizi pesa.
Yes.
Kinachoingiza pesa ni mauzo. Kwa hiyo ni jambo la msingi pia hilo la kuzingatia. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, unapokuwa unafanya biashara lazima uzingatie pia eneo la bidhaa au huduma. Eneo la bidhaa, huduma, bidhaa gani ambayo utaiuza, lakini pia na huduma, upatikanaji wake, kitu cha kwanza. Na unapozungumzia huduma, kiukweli sasa kwa vijana ambao wanasikiliza sasa hivi, na nilizungumza ili kuna wazo la biashara ambalo siku hizi linakuwa kwa kasi sana, ambalo mtu unaweza ukafanya na ukaingiza pesa. Na ni eneo la huduma. Huduma, kuna huduma ambayo unaweza kufanya biashara sasa siku hizi kwenye mitandao ya kufundisha watu kuhusu biashara fulani. Kwa mfano, nimeona siku hizi kuna watu ambao unaweza kukuta mtu anafundisha namna ya kutengeneza keki. Anaweza kuwa anatengeneza pesa sana hata kuliko mtu ambaye anatengeneza keki. Kwa hiyo tunasema unauza ujuzi au utaalamu ambao wewe uko nao.
Yeah.
Kwa mfano, nakumbuka mwezi wa kwanza kuna dada moja alinialika nifundishe kuhusu masoko. Alikuwa na group tena WhatsApp, akasema kwamba anafundisha watu namna ya kutengeneza juice.
Sasa alivyonitumia ile posta, nikaangalia ile posta, alikuwa anafundisha watu kutengeneza juice kwa shilingi 100,000. Yaani ada ya kujiunga na ile group ilikuwa shilingi 100,000. Sasa nikajiuliza hivyo kweli atapata watu kwa shilingi 100,000? Sasa baadaye nilipokuja kwenye ile group nikashangaa. Nilipoingia kwenye ile group nikakuta kuna watu 55. Akaniambia watu 50 kati yao wamelipa 100,000, wengine ndio pesa ilikuwa imepungua.
Asante.
Kwa unaweza ukaangalia watu 50 wote wamelipa 100,000. Huyu mtu ameingiza pesa nyingi sana kwa ajili tu kufundisha watu. Lakini nimekuwa nikihudhuria kwenye semina, unakuta kuna semina mtu anaandaa kwa ajili ya kufundisha tu namna ya kupika keki. Na siku hizi naona ada ni kubwa sana, 50,000, 100,000. Mtu anafundisha tu. Unaweza kukuta pia huyu mtu alikuwa anafanya labda biashara ya keki mwanzoni, baadaye akaacha akawa anafanya kazi za kufundisha. Kwa hiyo pia kwa mtu kwenye ujuzi wote ule ambao uko nao unaweza ukautumia pia kuingiza pesa.
Yeah.
Mimi ninafanya biashara na biashara moja wapo ambayo nafanya biashara ya kuuza mtumba. Lakini kiukweli biashara ya kufundisha inaniingiza pesa kuliko biashara ya kuuza bidhaa, kuuza mtumba.
Mtumba.
Inaweza kufundisha tu watu namna ya kuagiza mtumba labda Dubai au China, lakini ikawa imeingiza pesa nyingi kuliko ile ambayo nauza mtumba wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa mtu yote yule, na hii pia ni wazo hata kwa watu ambao muda umebana, ni waajiriwa, unaweza ukafundisha kile kitu ambacho una uwezo nacho vizuri kabisa. Kuna watu nimekuwa nikiona sasa wa Nigeria, kuna darasa fulani niliona mtu anafundisha tu namna ya kupangilia nguo vizuri. Kwa kuna watu ambao wanapenda sana mambo ya kuvaa.
Jamani.
Sasa unakuta hiki kipindi sijui ushungi fulani unaendana na gauni sijui nini.
Ni kweli lakini unajua, watu
Watu kiatu
Stylish,
wanapenda kuwa sopsopu.
fulani, watu wanapenda kuwa substitute, kwa unakuta watu wanafanya vitu vya namna hiyo.
Sasa Wamanda.
Ala, kwa kweli.
Wewe uko vizuri kwenye mambo ya uko vizuri sana kwenye mambo ya ngozi.
Wamanda ndio wanapenda kuwa sopsopu.
Unaweza kuwa unafundisha watu namna ya kutunza ngozi yako, sijui kulingana na mafuta, kulingana na rangi.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavitumia vizuri na vikakuingizia kipato sana. Unaweza ukafanya pia kwenye muda wako wa ziada, jioni au usiku tu unaweza kuwa unafundisha watu, au kipindi cha weekend unaandaa madarasa yako ukawa unafundisha watu. Kuna watu wako vizuri sana kwenye mambo ya mitandao, wanatumia vizuri sana mitandao. Unaweza kuwa unafundisha pia wafanya biashara namna ya kutumia mitandao. Ni kitu ambacho kinahitaji ujuzi, hakihitaji pesa yako. Kwa hiyo unaweza kupata pia hapo wazo la biashara ambao siku hizi linakuwa sana, na ukiweza kutengeneza jina utaweza kutengeneza pesa nzuri sana. Kwa hiyo kwenye eneo la huduma unaangalia ujuzi au taaluma au uwezo ambao uko nao. Sasa kwenye eneo pia la bidhaa kuna vitu vya kuzingatia unapokuwa umepata wazo la biashara. Eneo mojawapo ni utafute bidhaa ambayo inahitajika sana. Bidhaa ambayo inahitajika sana, ndio maana kama kitu kinahitajika sana ndio watu wataweza kukichukua kwa sana, yaani kwa wingi. Kwa hiyo kama unatafuta wazo la biashara, tafuta pia bidhaa ambayo watu watahitaji sana. Na kwa Tanzania kuna vitu viwili ambavyo watu wanazingatia. Wanazingatia ubora na wanazingatia bei. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho inawezekana kawa kina ubora mzuri ambao unaweza ukauzia watu, lakini pia bei ambayo
Ndio.
Ina.
wanatafuta bei rahisi. Ingawa pale kwenye bei unaweza ukaangalia pia watu ambao zaidi unawalenga. Na hapa ndo tunaingia kwenye eneo ambalo unapokuwa unafanya biashara, tafuta chimbo. Tunasemaga chimbo ambalo unaweza kupata bidhaa kwa bei nafuu au bei ya chini, kwa sababu mtu anayenunua bidhaa kwa bei ya chini, mara nyingi bei ya kuuza huwa inafahamika kwa watu wengi sana. Kama ni kiatu unaweza kukuta bei ya kuuza inafahamika kwamba kiatu ni 20,000, lakini bei ya kununulia ndio kila mtu anakuwaga na chimbo lake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta sehemu ambapo unaweza kupata bidhaa kwa bei ya chini ili kuuza hata ile kwa ile bei ya soko, wewe faida yako itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo eneo la bidhaa au huduma ni jambo pia la kuzingatia. Sasa kitu cha mwisho ambacho pia ni cha msingi zaidi kwenye wazo la biashara ni lazima uangalie pia eneo la mauzo.
Tuna dakika 2 hapa.
Sasa eneo la mauzo kwa nini la msingi sana kwenye wazo la biashara? Lengo la biashara ni wewe kuingiza pesa. Na pesa inaingiaje? Pesa inaingia kupitia mauzo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba utaingizaje pesa kupitia hilo biashara ambayo unaifanya. Na kwenye mauzo unaweza kuangalia watu ambao wanapita kwenye hilo eneo ambao unafanya biashara au mtandaoni, lakini pia unaweza ukawatafuta watu mtaani. Watu wengi pia siku hizi tuna relax sana. Kwa hivyo umeanzisha biashara basi unakaa kwenye frame, unasubiri wateja wakufuate pale. Lakini kiukweli siku moja moja ukitoka ukaanza kuwafuata watu pale mtaani walipo, kuna watu wengine wanapendaga vitu kutokana na jinsi tu mtu akionyeshwa kitu. Kwa mfano hapa sasa hivi hatuna mpango wa kununua masufuria, lakini anaweza kaingia hapa mtu anauza sufuria akaanza kulielezea hapa vizuri. Ukashangaa wote tumenunua masufuria.
Kawahamasisha kweli kweli.
Kwa hiyo pia unaweza ukaitumia hii mbinu kuingia mtaani mara moja moja ukawa unaambia watu.
Yeah.
Kuna watu ambao wanapenda tu vitu kwa kuona. Kuna watu wananunuaga vitu kwa matamanio. Tu alikuwa na mpango wa kitu lakini kwa vile ameona atanunua. Kwa hiyo kwa lengo hilo wewe utakuwa umeongeza mauzo.
Umemconvince.
Kwa hiyo lazima pia hicho ni kitu cha kuzingatia unapokuwa unataka wazo la biashara, unapokuwa unafanya biashara.
Neno lako la mwisho.
Hatari.
Neno la mwisho ni msingi sana mtu kufanya biashara. Chanzo kimoja cha kipato kikweli hakitoshi. Na hapa nimezungumzia vitu vingi, kwa hiyo hata kama muda wako umebana unaweza kutumia ujuzi kuweza kufanya biashara. Chanzo kimoja cha kipato hakitoshi na ni muhimu sana unapokuwa unafanya biashara. Kikubwa zaidi, lenga watu. Unapolenga watu tu kwenye biashara fulani, basi utaweza kuingiza kipato. Lakini unapochagua wazo la biashara, ni msingi sana ulifanye kwa muda mrefu, ujenge jina. Mtu anapokutazama akujue kabisa kwamba aisee, yani Kelvin anafanyaga biashara fulani, Asha anafanyaga biashara fulani, Rita anafanyaga biashara fulani. Hiyo itakusaidia sana watu kutaja jina lako hata kwenye fursa nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jenga biashara. Sio leo unafanya hiki kitu, umetangaza tu kwa watu, alafu baada ya siku wanakutafuta wanasema, mimi kweli shamba niliona ile biashara haifai. Umeenda, kwa siku hizi unafanya biashara, siku hizi nauza vitenge. Haya basi tumekaa hivi, baada ya siku ngapi kumbe tumepata tenda kwa yetu inataka kurekodi.
Ndiye.
Tunakutafuta, dada Rita, sasa hivi ndio tunataka vitenge. Mimi niliona vitenge havilipi. Siku hizi nauza vyombo. Unaona Kumbe kuna watu ambao tayari umeshafanyaje? Umeshawakosa. Kwa kufanya biashara moja kwa muda mrefu, inawezekana watu hawakufahamu sasa hivi, lakini unapofanya biashara kwa muda mrefu utajenga jina. Ukishajenga jina, watu watakuwa tu wanakutaja jina, simu zinaingia.
Wow, wow.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kuzingatia.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii mtu atanipata kwa jina la Kelvin Kibenje, na kila siku asubuhi nahakikisha kwamba naposti kitu ambacho mtu atajifunza kuhusu maisha au kuhusu biashara au kuhusu masuala ya fedha. Kwa mtu akiingia sasa hivi Instagram akaandika Kelvin Kibenje atapata masomo yangu mengi sana.
Yeah, huyu ndo ambaye sisi tunamnukuugi sana kwenye segment za red flag.
Mara nyingi sana.
Yani
Asante
Yes.
kwa kweli tunakushukuru sana Kevi, we are proud of you.
sana. Shukrani sana. Thank
Kwa kweli.
Yeah.
you so much.
Jamani, sisi tukushukuru sana na tukwambie tu kwamba yani utatuchoka.
Asante.
Kwa kweli Kevi, be ready tu.
Lengo ni kuona Watanzania na wale wote ambao wanafuatilia EastAfricaRadio wanapata kitu kizuri na wanajifunza na maisha yao yanakuwa bora. Asante sana na karibu tena kwenye Mamamia.
Asanteni sana sana. Shukran.
Haya.